Baadhi ya abiria wanaosafiri kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali kupitia kituo cha mabasi Ubungo wamesema kumezuka tabia ya kupandishwa kwa nauli tofauti na nauli elekezi kipindi hiki cha sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anayo taarifa zaidi.
Wakiongea na ITV kwa nyakati tofauti baada ya kufika katika kituo hicho kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam, baadhi ya abiria wanaokwenda mikoani ikiwemo wilayani Handeni mkoani Tanga, mbali na kulalamikia ukosefu wa mabasi, wamesema kumezuka wimbi la utapeli wa tiketi pamoja na kuongezwa kwa bei ya nauli.
Ni kwamba unakwenda pale unataka tiketi ya kwenda Handeni, lakini unauziwa shilingi 10,000, alafu anakuja mtu mwingine anataka tiketi 10 anapewa. Hicho ndio changamoto ambayo tunaipata hapa. Yeye anachukua tiketi ya 10, na maana sio msafiri. Yeye anakwenda kuuza, anauza shilingi 15,000. Na wewe mtu unakwenda Handeni unapewa shilingi 15,000. Nasema kama hivi sasa hivi mimi nimekuja hapa na shilingi 10,000 tu. Yaani maana tayari ni changamoto mpaka sasa hivi mimi sijapata tiketi mpaka sasa hivi.
Nikamuuliza, bwana, kweli unatugandisha hapa, kuna gari inakuja? Akaniambia inakatia tiketi ya saa, kuna gari ya saa 5 na saa 8. Ikabidi mimi nimuulize, sasa kama kuna gari ya saa 5 saa 8 una uhakika? Akanambia ile basi inakuja inaingia watu 56. Nikamwambia sasa kama 56 hii foleni na watu karibu 70 hapa. Unavyoona sisi tulikuwa kule nyuma foleni tutapata? Yule bwana ikabidi ile foleni aiue. Kwa hiyo alikuwa hana uhakika na anachokifanya. Kwa hiyo kulingana na usafiri uliokuwa tabu na hizi sikukuu, ikabidi mpaka sasa hivi unaona ndo tumeganda hapa.
Baadhi ya wakatisha tiketi walioongea na ITV wameshauri abiria kufika katika ofisi husika ya basi analotaka kusafiria na sio kwa matapeli wanaotumia fursa ya wingi na shida ya mabasi kuwatapeli abiria, huku mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA wakikiri kupokea malalamiko hayo ya abiria.
Abiria anashauriwa akate tiketi ofisini au aje kukatia kwenye basi na akate kwa mhusika halali wa basi, mfanyakazi wa basi.
Kweli swala la tiketi tumekuwa tukitoa elimu kwa abiria, tunasema kwamba abiria hakikisha kwamba tiketi imeandikwa nauli halali iliyoidhinishwa na serikali, kwa maana kwamba kama ametoa shilingi 20,000 mfano, iandikwe shilingi 20,000. Sio abiria anatoa shilingi 25,000 apewe tiketi ya shilingi 20,000, inakuwa ni makosa.
Licha mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA kusisitiza kutoa vibali zaidi ya mabasi 90 ya ziada, hali imekuwa kushangaza baada ya mabasi yanayokwenda mikoa ya Arusha na Moshi kukosa abiria, huku abiria wengine wakiendelea kutaabika kwa jua kali, wengine wakiwa na watoto wadogo.
Katika hali ya kawaida ya usafiri wa leo hii kidogo abiria wamepungua, lakini siku mbili za nyuma usafiri kwa mgumu mno, lakini leo kidogo afadhali kwa abiria wa Moshi Arusha.
Kwa nini abiria wanasema wamepungua wakati tunaona abiria wako wengi wamekaa hapa wanasubiri usafiri?
Abiria ambao wako hapa, abiria ambao umekuwa tofauti tofauti. Kuna abiria wa Moshi, kuna abiria hapa wa Dodoma, kuna abiria wa Babati ndio wako hapa. Wale wengi sana wa Babati na Dodoma.
Kwa hapo Ubungo pia tumejitahidi vizuri, tumeweka mabasi ya kutosha kwa kwenda mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, mabasi hapa ya kutosha mpaka hivi sasa, mengine anasubiri abiria. Kwa hiyo tuwatoe tu hofu abiria ambao bado hawajapata usafiri, wanaweza kaendelea either kwenda TRC kupata ticket, na wengine wale ambao watashindwa kupata tiketi kule, basi wanaweza kaja kituo cha Ubungo kupata huduma hii ya usafiri, maanake usafiri upo.
Ni katika kituo cha mabasi ya endao mikoani na nchi jirani cha Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, ambapo bado idadi kubwa ya abiria wameendelea kutaabika kwa kusaka usafiri kwa udi na uvumba, lakini mamlaka husika zinasema kwamba zinaendelea kupambana na changamoto hii kwa lengo la kusaidia abiria waweze kufika kule wanapotaka kwenda, hususan kwenda kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Juma Kapalatu, ITV, Dar es Salaam.